Wapenzi wa bunge, karibuni tena katika bunge letu hili leo la umbea, ambapo sisi kila siku tunaleta of course story the on top or breaking news. Leo bwana tuko na huyu mwanadada Feza Kessy ambaye wote tumekuwa tukimfuatilia. Nadhani wengi wenu mmemfuatilia Feza Kessy kipindi cha Big Brother, pale ndipo alipojinyakulia umaarufu mbalimbali. Feza ni mdada mmoja mrembo sana. Apart from Big Brother amekuwa akishiriki mziki mbalimbali, na miaka kama miwili iliyopita alitrendi sana baada ya kufunga ndoa na mwanadada pale nchini Nigeria. Watu walimwataki sana wakasema mbona wewe dada ni mzuri sana, na tukumbuke kwamba Feza Kessy ana mtoto wa kiume tayari. Sasa anaulizwa kwamba wewe dada mbona ni mzuri sana, ilikuwaje ukaamua kuchagua maisha haya? Lakini Feza didn't really give up, akawaambia kwamba unaweza ukawa wewe ni mkamilifu, hutendi dhambi yoyote, au usagani, haufanyi kitendo chochote kibaya, lakini mwisho wa siku ukaingia jehanam kwa sababu ya kutujaji sisi. Basi bwana Feza Kessy akaona mahaba ndo kama yote, akaacha kuficha tena, akawa anamposti mume wake day and night. Lakini bwana, na tukasema kwamba labda ndio maisha yake aliyoamua kuchagua na ni maisha yanayompa furaha, na hatuwezi kujua kwamba alipitia experience gani mpaka kujikuta amefikia kwenye hatua hiyo. Baadhi kuna wadada wengi ambao nimekwisha kuwa interview, tutakuja tuzipost hizi video hivi karibuni. Wenyewe wamesema sababu kubwa za kujikuta wasagaji, wengine walibakwa wakiwa watoto wadogo, hivyo hawana tena feelings na mwanaume, yani mwanaume akiwaingia kwao ni kama mateso, kwao wanajikuta wanapenda usagaji. Na wengine pia wamesema kwamba tatizo lilowapata mpaka wakajikuta ni usagaji ni kwenda shule za boarding school, ambapo walikuwa wana wale madada wa shule, na usiku unapofika walikuwa wana act kama boyfriend na girlfriend, na hapo ndio mchezo huo ulipowanogea na kujikuta wamekuwa wasagaji. Basi kwa upande wa Feza Kessy ambaye ilikuwa sio siri tena na mmewe, mapenzi yalikuwa kama yote, mahaba yote, family picture kama zote, Christmas, yani mambo yalikuwa ni mengi sana. Tukutegemea kwamba kuwaona wameachana na kuanza kutupiana vijembe. Yaani sasa hivi kwenye WhatsApp status zao vijembe ni kama vyote, Instagram vijembe ni kama vyote, mahaba yale mazito, mapenzi mazito mazito yamekwisha. Well, sasa tunajiuliza kwamba Feza Kessy atarudi Tanzania ama atabaki nchini Nigeria, kwa sababu bwana tunavyojua alikuwa anafanya vizuri tu hapa Tanzania, lakini aliamua kumjoin mume wake nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kuishi maisha freely, kwa sababu tunajua Tanzania hawaruhusu ndoa za jinsia moja. Na je, pale atakaporudi Tanzania ataendelea kuwa public katika mahusiano yake ya jinsia moja ama atakuwa msiri msiri kama wanavyofanya wakina Salama? Mpaka sasa hivi bwana, kilichowaletea tu ni hicho tu kwamba Feza Kessy ameachana na mume wake ambaye ni mwanamke, ambaye walikuwa wanaonyeshana mahaba kama yote, ambaye walikuwa wanaonyeshana mapenzi ndio yamenoga kabisa, maana walifunga ndoa kabisa. Na hata kuna hii page popular sana Nigeria iliyompaka makeup Feza Kessy akiwa Nigeria wakati wa ndoa, nayo ilipost na mpaka sasa hivi hiyo post bado ipo. Sasa jamani, tuendelee kufuatilia kwa ukaribu, tujue kwamba Feza akirudi Tanzania atatoka na nani, na je, hii swala lake la usagaji chanzo kilikuwa ni nini? Of course Feza Kessy hajawahi kukubali publicly kwamba yeye ni msagaji ama yeye ameolewa ama anapenda mapenzi ya jinsia moja, ila tu kubwa katika yote tunalojua ni kwamba alifikia tu akaanza kudefend na mpaka alipambana na familia yake na watu wengi sana. Na kuna siku pia alirusha dongo tena akasema kwamba jamani, mnakaa mnaniponda kwamba mimi napenda mapenzi ya jinsia moja, lakini madada wa Tanzania mmezidi, mko DM kwa mpenzi wangu mnamtongoza. Probably Watanzania walikuwa wanamtongoza huyo bwana kwa sababu alikuwa, of course sio bwana, ni mwanamke, ila tumuita bwana kwa sababu alikuwa anaonekana ni mtu fulani ana maisha fulani anaojiweza, na jinsi alivyokaa kaa na sura yake, wengi kabisa wanaweza kusema huyu ni mwanaume, lakini ndio hivyo. Swali lingine pia ambalo limekuwa likini Kula kichwa sana kichwani ni kwamba sasa hawa watu pale Feza Kessy anapokuwa period na mume wake anapokuwa period inakuwaje? Ama ndio hivyo wanashare pedi kama kawaida na period ikiisha wananyonyana kama kawaida. Anyway, ni maisha ambayo watu wamechagua na as long as watu wako happy, unajua life is too short to not be happy. Kama hiyo ndo kitu inayokufanya uwe na furaha, basi bwana, tutaendelea kukusapoti na kama umeamua pia kujaribu tena kule ulikoanzia ambako ulipata mpaka mtoto, bado tutaendelea kukusapoti. Sisi ni Original East Media, tunaripoti matukio mbalimbali. Please hit subscribe button, notification bell na usisahau kushare video zetu kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ili tuikuze hii channel pamoja. Tunawapenda sana na asanteni kwa support yenu. Don't give up on us, hata kama najua hii sauti hamuipendi. Bye bye.